Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Radio TaaBoraFm, mimi Padre Herman Kachema, gambera wa Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, ninao furaha kubwa sana kuwaletea historia fupi ya seminari yetu ya Kipalapala inapoelekea kuadhimisha jubilei ya miaka 100. Kwa kuwa miaka 100 ni mingi kuleta historia kwa pamoja, basi leo hii nitawaletea dokezo tu kidogo la historia hii, na katika nyakati zijazo tukipata fursa nyingine nitaweza kuwaletea sehemu nyingine za historia ya seminari hii ya Kipalapala. Nitagawa dokezo langu hili la leo katika sehemu 7, nikianza kudokeza kidogo kuhusu chimbuko la seminari hii, kuzungumza kidogo juu ya kuanzishwa kwa seminari hii hadi kufikia jubilei yake ya fedha ambayo ilikuwa ni kati ya mwaka 1925 mpaka mwaka 1950, nikigusia tena kipindi cha pili tangu kuanzishwa, yani kutoka kipindi cha jubilei yake ya fedha kutoka mwaka 1950 hasa hadi 1975 wakati wa kipindi cha jubilei ya dhahabu, na nitagusia tena kipindi chake cha miaka 25 toka mwaka 1975 hadi mwaka 2000, ambapo tungesema kutoka kipindi cha jubilei hiyo ya dhahabu hadi jubilei ya almasi, na nikigusia kipindi cha kutoka mwaka 1975 hadi mwaka 2000, na baadaye kugusia kipindi cha kutoka mwaka 2000 hadi mwaka 2025 tunapoadhimisha jubilei ya miaka 100 ya seminari hii. Ndugu wapendwa, chimbuko la seminari hii linaweza kuelezwa katika sehemu tatu na kwa nyakati tatu. Ni hapo mwaka 1918 ambapo katika sehemu ya Ushirombo leo hii ambayo ni jimbo la Mpanda, Askofu Henry Leonard wakati huo wa vikarieti ya Unyanyembe aliona kwamba waseminari wake wachache wanne waliokuwa wamemaliza masomo ya seminari ndogo ya huko huko Ushirombo walihitaji sasa kuanza masomo ya seminari kuu, na hivyo katika hali ngumu sana akaanzisha seminari hapo hapo Ushirombo, na waseminari hao wakaanza kusoma masomo ya seminari kuu ili kuwa mapadri. Lakini wakati huo huo, ikiwa yeye pamoja na maaskofu wengine wa vikarieti za Tanganyika wakati huo, vikarieti ya Bangwelo na Nyasa, wakizungumza kwa pamoja kuhusu kuanzisha seminari kuu ya pamoja. Na hivi hapo mwaka 1921 waseminari hawa waliokuwa seminari ya Ushirombo pamoja na mlezi wao aliyekuwa anaitwa Padre Yohane Mawe, wakati huo alihamia katika seminari mpya ya Utinta huko katika eneo ambalo hii ni jimbo la Mpanda. Seminari hiyo ilianza rasmi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1921, kwa kulikuwa na waseminari 8 tu, wanne kutoka katika vikarieti hiyo ya Unyanyembe wa kutoka seminari ya Ushirombo na wanne kutoka vikarieti ya Tanganyika. Na katika eneo hilo tayari askofu wa huko vikarieti ya Tanganyika alikuwa ameshaanzisha seminari, hivyo kulikuwa na majengo tayari ambayo ndio alianzisha hiyo seminari ya Utinta. Na ndugu zangu wapendwa, tunaweza tukafikiria jinsi ambavyo mwaka 1921 katika eneo hilo la ufukwe wa ziwa Tanganyika hali ilivyokuwa ngumu. Mazingira kwa kweli yalikuwa magumu, maradhi katika eneo lile, mawasiliano, usafiri, na hivi hali ilikuwa ngumu pale. Pale waseminari waliugua sana, na hata wazazi walalamika, na hivi maaskofu wakati huo walifikiria tena kuihamisha seminari hii. Lakini hata kabla ya hapo tuweze kufahamu kwamba hata katika hali ngumu seminari ilipata mafanikio, na kwa kweli hapo mwaka 1923 mashemasi wa kwanza wa seminari hii Adolf Monela na Joseph Atman walipadirishwa, na ilikuwa ni mafanikio makubwa hapo mwaka 1923. Lakini mwaka 1925 seminari hii ilihamishiwa katika eneo hili la Kipalapala ambapo ndipo seminari hii ipo. Ndugu zangu wapendwa, nikiingia katika sehemu sasa ya kuanzishwa kwa seminari hii na mapito yake hadi jubilei ya fedha, yani mwaka 1925, hadi 1950. Ni kipindi ambacho kilikuwa kigumu. Tukumbuke kwamba kipindi hiki ni kipindi kati ya vita kuu ya kwanza na vita kuu ya pili ya dunia. Kwa hiyo hata kwa misionari wetu hali ilikuwa ngumu nyakati hizi, lakini seminari iliendelea kukua na majengo yale ya kwanza yaliyomalizwa mwaka 1965 yaliendelea kupokea waseminari na wakiendelea kuboresha, na kanisa kwa mfano tulio nao sasa ilijengwa mwaka 1944, na kulikuwa na juhudi nyingi sana, na ni wakati huo pia kulikuwa na juhudi za kuboresha elimu pamoja na serikali ya koloni ilikuwepo wakati huo. Na hivi mwaka 1949 masomo yaliyokuwa yanatolewa ili wasomaji wa mapadri yalianza kutofautishwa kati ya masomo yale ya falsafa na masomo yale ya teolojia. Ndugu zangu wapendwa, seminari yetu hii ya Kipalapala ilisherehekea jubilei yake ya fedha sio mwaka 1950 kama ambavyo tungetegemea, na jubilei hii kwa kweli ilisherehekewa mwaka 1946 tarehe 3 mwezi wa 11, kwa kuwa hawa waliokuwepo wakati huo walichukulia kuanzishwa kwake huko Utinta tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1921, na ilipofika mwaka 1946 tayari ilikuwa ni miaka 25 ya seminari hivi waliweza kusherehekea kwa furaha kubwa jubilei ya miaka 25 au jubilei ya fedha ya seminari hii hapo tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 1946. Niwadokeze kidogo kipindi cha pili cha seminari hii hapo kutoka hapo mwaka 1950 hadi mwaka 1975 ambapo seminari hii iliadhimisha jubilei ya dhahabu. Kipindi hiki cha mwaka 1950 hadi 1975 tunajua kilikuwa ni kipindi cha mabadiliko makubwa hapa kwetu katika eneo hili la Afrika Mashariki, katika nchi yetu ya Tanzania. Ni wakati huo ambapo Tanzania itapata uhuru mwaka 1961. Baadaye kutakuwa na muungano wa Tanganyika waliokuwa Tanganyika wakati huo na Zanzibar kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivi kulikuwa na mabadiliko mengi, lakini badiliko tukio zuri sana wakati huo ilikuwa ni kwa kweli mwaka wa 1966 seminari yetu hii ya Kipalapala ilifanywa kuwa seminari ya masomo ya teolojia peke yake na masomo ya falsafa yakiachwa katika seminari nyingine, seminari ya Kibosho na seminari ya Ntungamo huko Bukoba. Lakini pia wakati huu kulitokea pia mabadiliko makubwa ambapo wanafunzi wa seminari hii waliweza kuunganishwa na chuo kikuu cha Makerere, na hivi seminari yetu ikawa ni chuo kikuu kishiriki cha Makerere, na waseminari wetu wa seminari ya Kipalapala waliweza kufanya pia mitihani ya chuo kikuu cha Makerere, na hivi hapo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 1968 waseminari wa seminari hii ya Kipalapala waliweza kufanya mitihani ya chuo kikuu cha Makerere. Lakini wakati huu pia kulikuwa na mabadiliko ya uongozi kutoka kwa mapadi wa misionari wa Afrika waliongoza seminari hii kwa miaka 49 kutoka huko Ushirombo mwaka 1918 hadi hapa Kipalapala mwaka 1967, na wakati huo walipitisha uongozi wa seminari hii kwa mapadi wa Wazalendo, na hivi padi wa kwanza mzalendo alianza kukaimu uongozi wa seminari hii, na hapo mwaka 1967 Padi Ambrose Mhaliga wa jimbo kuu la Tabora alianza kuongoza seminari hii, na kutoka hapo mwaka 1967 hadi leo hii, hadi tunapozungumza leo hii, seminari hii imeweza kuongozwa na mapadri 11 wazalendo kutoka katika majimbo 7 ya Tanzania na padi moja kutoka katika shirika la mapadi wa Roho Mtakatifu ambaye leo hii ni Askofu Joseph Mlola wa jimbo la Kigoma ambaye aliongoza seminari hii kutoka mwaka 2011 hadi mwaka 2014 uongozi uliopo sasa katika seminari hii ulipoanza. Nizungumzie kuhusu baadhi ya mabadiliko mazuri katika seminari hii. Pia hapo mwaka 1972 seminari hii iweza kupokea kuwa mwenyeji wa taasisi ya utafiti wa kichungaji ya taifa, Tanzania Pastoral Research Institute, iliyokuwa huko katika Chuo cha mapadi weupe au Missionaries of Africa cha Bukumbi ilihamishiwa hapa Kipalapala na kubadilishwa na kuitwa TAPRI, Tanzania Pastoral Research Institute. Hivi seminari hii pia ilikuwa mwenyeji wa taasisi ya utafiti wa kichungaji ya taifa, Tanzania Pastoral Research Institute. Basi nizungumzie tena kipindi kingine cha seminari hii kutoka katika jubilei yake ya almasi ambayo iliadhimishwa hapo mwaka 1975 tarehe 15 hadi 16 mwezi wa 6. Nichukua sasa kipindi cha kutoka mwaka 1975 hadi mwaka 2000, kipindi ambacho katika nchi yetu ya Tanzania kilikuwa pia na maendeleo makubwa, kukua kwa kanisa, kuongezeka kwa seminari, na hivi seminari hii kuu ya Kipalapala haikuweza hata kutosha. Na hapo mwaka 1978 seminari kuu ya Segerea ilianzishwa na waseminari 22 walihama kutoka katika seminari yetu hii kuu ya Kipalapala na kuelekea seminari kuu ya Segerea iliyokuwa imejengwa wakati huo, pamoja na Padri Polycarp Pengo aliyekuwa gambera wa kwanza seminari ya Segerea, ambaye leo hii ni kardinali askofu mstaafu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kipindi hiki ni kipindi ambacho pia kulitokea mabadiliko makubwa katika seminari hii. Seminari yetu hapo mwaka 1989 ikiweza pia kuwa chuo kikuu kishiriki cha chuo kikuu cha Urbaniana, na hivyo seminari wa seminari kuu ya Kipalapala wakifanya mitihani ya chuo kikuu cha Kipapa cha Urbaniana na wakifanya mitihani yao tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 1989, mitihani ya kuandika na mitihani ya mazungumzo au examination hapo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 1989. Ndugu zangu wapendwa, ni wajulishe kwamba jubilei ya seminari hii ya jubilei ya almasi ingekuwa hapo mwaka 2000, lakini labda kwa sababu za mbalimbali zilizokuwepo wakati huo, pengine mabadiliko ya uongozi na kadhalika, basi jubilei hii ya almasi haikuweza kufanyika kwa namna ambavyo inawekwa katika kumbukumbu zetu. Lakini basi ilikuwa ni kipindi kizuri pia. Mwaka 2000 ulikuwa ni mwaka wa muhimu sana katika kanisa hili. Hakuna mashaka kwamba wakati huo seminari hii ilifurahia kufikia miaka yake, miaka ya kusherehekea jubilei yake ya almasi, yani miaka 75. Nichukue kipindi hiki tulichonacho kutoka mwaka 2000 kuelekea jubilei ya miaka 100 ya seminari. Ni kipindi hiki kimekuwa pia kipindi ambacho, ndugu zangu wapendwa, kimekuwa na changamoto nyingi. Kulikuwa wakati mwingine pia ukosefu wa mito, na hata wakati fulani ikasemekana hata kwamba pengine seminari hizi zetu zingeunganishwa, pengine seminari nyingine zingefanywa kwa taasisi nyingine kwa sababu ya ukosefu wa mito. Lakini kwa kweli ghafla katika mwongo huu uliopita, yani kati ya mwaka 2010 hadi mwaka 2020, kumekuwa tena na ongezeko kubwa la mito, hata ikabidi hapo mwaka 2020 ifunguliwe seminari mpya kuu ya Familia Takatifu huko tena katika jimbo la Kahama. Ni historia nzuri kwamba katika jimbo la Kahama ambapo seminari kuu hii yetu ya Kipalapala ilianzishwa hapo mwaka 1918, mwaka 2020 imefunguliwa pia seminari nyingine tena kuu ya Familia Takatifu, ambapo seminari kwa kweli inachukua masomo yote ya falsafa na masomo ya teolojia. Basi ndugu zangu wapendwa, ni kipindi hiki ambapo sasa tunajikita katika maandalizi ya jubilei ya miaka 100 ya seminari yetu hii kuu ya Kipalapala. Kabla sijazungumzia kuhusu malengo ya jubilei, nizungumzie kidogo kwa ufupi mchango wa seminari yetu hii kuu ya Kipalapala. Seminari yetu kuu ya Kipalapala katika kipindi chake cha miaka karibu 100 sasa imetoa mchango mkubwa sana, hasa lengo lake lilikuwa ni kulea mapadri hadi kufikia wakati huu tunakisia kwamba imetoa mapadri wapatao 1400. Kitabu chetu ambacho tunakitumia sasa hivi cha historia ya seminari ya Kipalapala kilichochapishwa mwaka 2017 kilikuwa na kumbukumbu ya mapadri 1240 waliopadrishwa kutoka katika seminari hii. Lakini tulipochapa kitabu hiki tulikuta kwamba bado kulikuwa na mapadri wengine ambao hawakuwa wamewekwa katika kumbukumbu hizi, na hivi tunahakikisha kwamba hadi wakati huu takriban mapadri 1400 wamepadrishwa kutoka katika seminari hii kuu ya Kipalapala. Lakini tulikuwa na maaskofu 40 wengi kutoka katika nchi yetu ya Tanzania, maaskofu 37, lakini pia maaskofu kutoka katika nchi ya Zambia, maaskofu kutoka katika askofu mmoja kutoka katika nchi ya Zambia, askofu mmoja kutoka katika nchi ya Malawi na askofu mmoja kutoka katika nchi ya Burundi. Maaskofu hawa wa 37 wa Tanzania kutoka katika seminari hii kuu ya Kipalapala. Miongoni mwao ni Mwadhama Kardinali Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ambaye ni askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, Mwashamu Baba Askofu Mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Tabora Paul Ruzoka, Mwashamu Baba Askofu Mkuu Tadeus Yuda Ruwaichi wa jimbo kuu la Dar es Salaam, basi na maaskofu wengine wakuu, maaskofu wengine ambao ni maaskofu sasa wa kanisa letu la Tanzania, maaskofu walio hai na maaskofu ambao ni wametangulia katika ufalme ujao. Nizungumzie sasa juu ya malengo, lakini licha ya hawa waliopadilishwa, ndugu zangu wapendwa, wako pia wachache ambao wamesoma katika seminari hii ya Kipalapala ambao hawakupadilishwa, ambao pia wanatoa mchango wao. Hatuwafahamu wengi sana, nitoe tu mfano aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania katika awamu ya iliyopita, Profesa Adelardus Kilangi ambaye pia ni balozi katika nchi ya Brazil. Huyo alisoma katika seminari ya Kipalapala kupadilishwa, lakini anatoa mchango wake katika jamii. Na wapo wengi wana mahia ambao pia hawakuwa mapadre lakini wanatoa mchango katika jamii. Lakini mchango mwingine ni uhusiano wa seminari hii na majirani zake, lakini mchango wake katika elimu ambao sasa nitauzungumzia wakati nitakapokuwa nazungumzia kuhusu malengo ya jubilei ya miaka 100 ya seminari hii. Niende moja kwa moja katika kipengele cha mwisho cha dokezo langu hili la historia ya seminari kuu ya Kipalapala juu ya malengo ya jubilei ya miaka 100 ya seminari kuu ya Kipalapala. Jubilei hii ya miaka 100 ya seminari kuu ya Kipalapala itazinduliwa Jumatano ijayo na maaskofu wanaunda bodi mpya ya seminari kuu ya Kipalapala, ambao mwenyekiti wa bodi yetu ya seminari sasa hivi ni Mwasham Baba Askofu Eusebius Nzigilwa, askofu wa jimbo la Mpanda. Maaskofu wa bodi ya seminari yetu ni pamoja na Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa Tabora, askofu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu wa jimbo kuu la Dodoma, pamoja na Askofu Joseph Mlola wa jimbo la Kigoma ambaye ni mwenyekiti wa bodi za seminari zetu zote za Tanzania, pamoja na Askofu Beatus Busasa, askofu wa Sumbawanga. Hao ndio maaskofu wanaunda bodi yetu, ambao hapo Jumatano ijayo tarehe 24 baada ya kufanya kikao chao cha bodi hapo tarehe 23 wataadhimisha misa kuadhimisha sherehe ya seminari ya Mtakatifu Paulo, uongofu wa Mtakatifu Paulo Mtume, lakini kutoa huduma za usomaji kwa mafrateli wa mwaka wa pili na huduma za utumishi kwa mafrateli wa mwaka wa tatu, na pia kuzindua jubilei ya miaka 100 ya seminari yetu ya Kipalapala. Kutazinduliwa pia kamati itakayoshughulika na maandalizi ya jubilei hiyo ya miaka 100 ambayo kilele chake kinategemewa kuwa hapo mwezi wa 10 mwaka wa 2025 kama mipango iliyopo itaenda kama ilivyokusudiwa. Jubilei, ndugu zangu wapendwa, ni kitendo cha shukurani. Hivyo lengo la kwanza la jubilei ya miaka 100 ya seminari ya Kipalapala ni kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu kwa miaka 100 ya malezi ya mito ya kipadre katika seminari yetu kuu ya Kipalapala. Lakini tukifanya tathmini kuangalia pale tukiangalia historia yetu, tumetoka wapi, mapito tuliyopitia hadi kufikia wakati huu, pale tulipo, hali yetu ya leo na malengo yetu ya baadaye. Kwa hiyo lengo la jubilei ni kutathmini historia ya seminari ilipotoka hadi leo kufikia miaka hii 100, hali yetu ya leo iliyopo, na kwamba tunalenga nini katika kipindi kinachokuja. Ndugu wapendwa, lengo kubwa la seminari kama nilivyosema ni kulea mapadri. Hivyo malengo katika jubilei yetu ya seminari ya Kipalapala miaka 100 ni kuendelea kutoa malezi ya mapadre katika hali ya leo hii, katika hali ya kisasa. Hivi kunatakikana kuwe na uboreshaji wa hali zote za seminari yetu kuu ya Kipalapala, tukianza na miundombinu ya majengo yaliyopo, kukarabati majengo yaliyopo yawe majengo ya kisasa, kuongeza majengo mengine. Katika kipindi kilichopita cha kutoka mwaka 2000 hadi mwaka ya 25 tunapelekea miaka 100 pia pamoja na maendeleo yaliyopo ilikuwa ni kuwepo kwa seminari kama nilivyosema na kufungua kwa seminari mpya, lakini pia seminari tulipanuliwa na kujengwa jengo jipya linaloitwa Mgulunde, jengo la wanafunzi wa hostel ya Mgulunde, ambayo jengo jipya ambalo limejengwa likiwa na vyumba 50, vyumba viwili vikitumika kwa mapadri walezi na vyumba 48 vikiwa na waseminari. Vyumba hivi 48 vikubwa vyenye huduma za choo na bafu vinakaa waseminari watatu. Utaona kwamba waseminari wa seminari kubwa ingekuwa ni vizuri kama wakiwa kila mmoja na chumba chake. Kwa lengo moja pia ni kupanua miundombinu ya seminari, ikiwa ni pamoja na kujenga hostel ya mabweni mapya. Hiyo tunategemea kwamba tunapoelekea jubilei ya miaka 100 ya seminari tujiandae kujenga pia mabweni mapya mawili ya seminari ili tuweze kuwapatia waseminari wa seminari kwa Kipalapala wote kila mmoja chumba chake, ili waweze kupata sehemu nzuri ya kukaa, sehemu nzuri ya kusali, sehemu nzuri ya kutafakari, sehemu nzuri ya kujiandaa kuwa mapadre. Lakini licha ya hapo, tunatakiwa pia tujenge holi kubwa ambalo tunaweza tukakaa pamoja na watu wengine. Sasa hivi seminari kuu ya Kipalapala ikiwa na waseminari 309 kwa mwaka wa masomo 2023/24, haina jengo lolote lile ambalo linaweza likaingiza waseminari wote pamoja na wageni wachache, watu wapatao 400 au 500 hivi. Tunategemea pia tujiandae vyema na tuanze ujenzi wa ukumbi mkubwa ambao unaweza ukaingiza waseminari wetu wote, walezi wote waliopo, wafanyakazi wote wa seminari na watu wengine hivi, tuwe na ukumbi unaoingiza watu 400 hadi 500 ili kuweza pengine kama tungeweza kufanikiwa kwa mfano ukumbi huu kuweza kujenga kabla ya mwezi wa 10 kwenye jubilei ya miaka 100 ya seminari, basi ingekuwa ni jambo kubwa sana. Kuboresha huduma ya seminari ya kiutafiti. Na hii kama nilivyosema pale awali kwamba mwaka 1972 taasisi ya uchunguzi wa mambo ya kichungaji ya taifa wakati huo ilihamishiwa kutoka Bukumbi hadi Kipalapala, lakini baadaye pia taasisi hii ilihamishiwa katika chuo kikuu cha Sauti na baadaye pengine sasa hivi haifanyi kazi vizuri sana, pengine iko katika baraza maaskofu katika idara ya kichungaji, lakini tunapendelea kwamba taasisi hii sasa irejeshwe katika seminari hii ya Kipalapala ambayo pia inategemewa kwamba katika mwaka huu wa masomo au mwaka ujao ipandishwe hadhi na kuwa taasisi ya elimu ya juu chini ya idara ya elimu na utamaduni ya Vatikani katika usimamizi wa kitivo cha teolojia cha chuo kikuu cha kipapa cha Urbaniana. Hivi tuboreshe miundombinu yetu ya kidigitali, tuboreshe maktaba zetu kwa maana kuongeza vitabu tulivyo navyo, makala tulizonazo za nakala za kawaida za kikaratasi na nakala za kidigitali, na kuwasiliana na vyuo vikuu vingine ulimwenguni, taasisi nyingine za elimu ulimwenguni, ili tuweze kuboresha hali ya elimu tulionayo. Lakini pamoja na hayo katika malengo ya tunaposherehekea jubilei pia tungependa tujenge jengo jipya la mapadri, ili jengo la mapadri ambalo jengo ambalo linatumika sasa hivi kama jengo la mapadri na maofisi ambalo linaungana na maktaba liwe ni jengo la maofisi peke yake na kumbukumbu. Hivi tungependa pia tunapoelekea katika jubilei ya miaka 100 ya seminari na hatimaye basi tuweze kuanzisha mkakati wa kujenga jengo jipya la mapadri, ili jengo tulilonalo sasa litumike kama jengo la maofisi na kumbukumbu. Na hivi seminari yetu isiwe na maktaba peke yake, iwe na maktaba lakini pia iwe na jengo la kumbukumbu au archive, ili tuweze kuweza kuratibu vizuri kumbukumbu zote za miaka 100 ya seminari. Tunapoanza mwaka wa 101 wa seminari tuweze kufikiria pia kuwa na jengo la kumbukumbu ambalo litaratibu kumbukumbu zote hizo za miaka 100 iliyopita seminari tunapoelekea katika mwaka 101 na kuendelea mbele. Zangu wapendwa, malengo ya jubilei yetu ya miaka 100 yamejikita kwa kweli katika uboreshaji wa miundombinu, uboreshaji wa elimu, uboreshaji wa mazingira, uboreshaji wa miradi ya seminari ili kuweza kutegemeza seminari yetu. Kwa sasa hivi wafadhili wa Ulaya ambao wanasaidia seminari zetu wamepungua sana, na tangu sinodi ya Afrika miaka 90 kanisa la Afrika limetakiwa lijitegemee, Na hivi seminari Kipalapala imekuwa katika mstari wa mbele sana katika kujitegemea, na katika kipindi hiki ninachokizungumzia cha kati ya mwaka 2000 kuelekea mwaka 2025 tuliweza kufikia kiwango cha uzalishaji wa kufikia 25% ya makadirio ya matumizi ya seminari. Yaani tungependa kwamba seminari hii iongeze miradi ya mifugo, iongeze miradi ya mashamba, iongeze miradi ya aina nyingine yote ile ambayo inaweza kuongeza kipato, na hivi tukapunguza utegemezi wetu kwa wafadhili na kupunguza mzigo mkubwa wa maaskofu ambao wanawajibika kuwalipia waseminari wetu. Hivyo ndugu zangu, bani na poongea nanyi wapendwa waumini wa Jimbo Kuu la Tabora, wapendwa waumini wa kanisa lote la Tanzania na watu wote wenye mapenzi mema, tutaunda pia kikundi cha wahitimu na marafiki wa seminari kuu ya Kipalapala ambao watahusisha mapadri na maaskofu ambao wamesoma katika seminari kuu ya Kipalapala, waumini ambao walisoma katika seminari kuu ya Kipalapala ambao kwa mapala, lakini wote wale ambao wangependa kushirikiana na seminari kuu ya Kipalapala ili tuweze kuchangia wakati tunapoelekea katika jubilei ya miaka 100 ya seminari, na baadaye tuweze kuchangia ili kuweza kutekeleza malengo haya machache niliyoyataja pamoja na malengo mengine. Malengo haya yataendelea kuboreshwa baada ya kuzinduliwa rasmi kamati ya jubilei ambayo kama nilivyosema itazinduliwa rasmi hapo tarehe 24 juma lijalo siku ya Jumatano, kutakapokuwa na sherehe ya Mtakatifu Paulo Mtume, msimamizi wa seminari yetu, na kuzindua jubilei ya miaka 100 ya seminari. Hivyo baadaye nitawaletea tena taarifa zaidi juu ya kamati hiyo, juu ya uboreshaji wa malengo haya, ufafanuzi wa malengo haya na kile ambacho tungependa kuwaomba wapendwa wetu wengi, kuwaomba wale watakao kuwa wamejiunga katika kundi hilo, kuwaomba waumini wa kanisa la Tanzania na waumini wa popote pale walipo, watu wote wenye mapenzi mema kusaidia seminari hii kuu ya Kipalapala ili kutimiza malengo itakayojiwekea ili kuyatekeleza muda huu tunapoelekea kusherehekea jubilei ya miaka 100 na muda kutoka mwaka wa 101, ili kuweza kuboresha seminari hii iweze kutoa huduma kubwa sana ile ya kulea mapadre, lakini ya kutoa huduma nyingine katika jamii inayozunguka na jamii nyingine, kwa mfano kama huduma hiyo ya utafiti wa mambo ya kichungaji, ili kuboresha mambo ya kichungaji katika kanisa letu la Tanzania na popote pale ulimwenguni. Nitoe shukrani kubwa sana kwenu nyinyi watazamaji na wasikilizaji wa Radio Taa Bora. Nitoe shukrani kubwa sana kwa uongozi wa Radio Taa Bora kwa kutupatia sisi seminari kuu ya Kipalapala na mwenyewe binafsi nafasi ya kuja kuzungumza nanyi na kuwazungumzia kidogo juu ya historia ya seminari kuu ya Kipalapala tunapoelekea jubilei yake ya miaka 100. Na nimesema kwamba leo hii ni dokezo tu, na kadiri tutakapopata fursa nitarudi tena na kuwazungumzia tena kuhusu vipengele mbalimbali vya seminari hii, kuhusu mchango wake, kuhusu mambo mbalimbali yanayohusiana na malezi ya mapadri katika seminari hii na mengine yote yale ambayo pengine wasikilizaji na watazamaji watapenda kutuuliza kwa kupitia Radio Taa Bora au kwa kuwasiliana nasi wenyewe, utakuwa tayari kwenda kuzungumza nanyi. Leo nashukuru nyote, kuwatakia kila la heri na baraka. Ni katika maombezi azizi sana ya Mtakatifu Paulo msimamizi wa seminari yetu, na Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo.